Mpendwa mtazamaji, karibu katika Dominika ya Familia Takatifu, familia ya Yesu, Maria na Yosefu, tukiwa ndani ya sherehe za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Haleluya, haleluya. Masomo yetu tunayapata katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na ya 12 hadi ya 14. Somo la pili tunalipata kutoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 21, na Injili tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi ya 52. Tuanze kujiuliza swali hili la msingi. Familia nini kiini cha familia katika dini ile ya Kiyahudi? Au familia katika dini ya Kiyahudi ilikuwa ina umuhimu gani? Katika dini ya Kiyahudi ambapo ndipo tunamkuta Yesu, Maria na Yosefu, familia ilikuwa ina umuhimu mkubwa na ndivyo inavyoendelea hadi sasa. Familia ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya kwanza ya kidini, katika dini yao, wakifuata imani ya Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba mbingu na dunia. Akatembea katika historia ya mababa kuanzia babu yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ambaye pia aliwasaidia Waisraeli kutoka katika utumwa wa Misri, wakaingia katika ile nchi yao ya ahadi, wakakaa pale, na Mwenyezi Mungu amekuwa akiongea nao katika ahadi zake kupitia manabii mpaka Bwana wetu Yesu Kristo akaja. Kwa hiyo familia ilikuwa imefungwa katika hiyo. Babu yetu Ibrahimu alikuwa katika familia. Ukirudi nyuma, Adam na Eva walikuwa kwenye familia. Isaka alikuwa kwenye familia. Yakobo alikuwa kwenye familia, na wengine wote walikuwa kwenye familia. Familia ina umuhimu katika mambo ya kijamii na kitamaduni. Katika habari za familia katika dini ya Kiyahudi inahusisha habari za baba, mama na watoto. Tuanze habari ya baba. Baba katika familia yeye amebeba utukufu. Ndio maana huyu mwandishi katika kitabu cha Yoshua bin Sira anasema Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana. Kwa hiyo katika familia baba alikuwa amebeba utukufu. Baba yeye ni kiongozi wa familia. Baba anawajibika katika kila maamuzi makubwa ya familia. Katika kutoa baraka, baba lazima awepo. Baba ndiyo anayehusika katika swala zima la kuhakikisha kwamba familia yake inapata chakula na mahitaji yao yote ya msingi. Mama katika dini ya Kiyahudi yeye ni msimamizi wa nyumba. Mama anasimamia malezi ya watoto, na yeye amefungwa sana katika habari za matendo ya kidini. Ndio maana kuna wanawake wengi katika ile dini ya Kiyahudi katika Biblia takatifu ambao walikuwa wamefungwa sana katika matendo ya kidini. Akina mama wengi sana wanasifika kwa vitu hivyo. Mama yeye katika dini ya Kiyahudi yeye ana haki. Mwanamke ana haki. Ana haki ya kifamilia, ana haki ya kupendwa, ana haki ya kupata mahitaji yote kutoka kwa baba. Ndio maana huyu mwandishi wa kitabu cha Yoshua bin Sira amesema mama ana haki mintarafu katika swala zima la watoto wake. Katika dini ya Kiyahudi familia hii ilikuwa inaundwa pia na watoto. Watoto ni baraka kutoka Kwa Mwenyezi Mungu. Watoto hawa kama ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima wapate malezi yao, malezi muhimu ili kuweza kuendeleza imani, kuweza kuendeleza jamii yao ile ya Kiyahudi. Wajibu wa watoto ni kuwaheshimu wazazi wao katika nyakati zote, na imeandikwa pia katika zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Hata kama mzazi wako akiwa amepungukiwa na ufahamu, mheshimu, mwendee kwa upole. Hata siku moja mtoto hupaswi kuweza kumdharau mzazi wako ili uweze kupata miaka mingi. Katika familia ya Kiyahudi, ili kuweza kuunda familia, walikuwa wanathamini habari za ndoa. Kijana akifika umri wa miaka 13 na siku moja, kijana wa kiume alikuwa anapaswa kuweza kuoa. Na vile vile pia binti akifikisha miaka 12 na siku moja alipaswa kuweza kuolewa. Na habari za kuweza kuolewa ilikuwa lazima ya kutokea makubaliano kati ya familia moja na familia nyingine katika hawa vijana wanapokuja kuoa, ili liweze kufungwa agano, na hilo agano ndilo lilikuwa linathibitisha kwamba baraka na neema za Mwenyezi Mungu zitashuka katika hii familia. Baada ya kijana kuweza kutoa posa na binti posa imetolewa kwenye familia yao, walikuwa wanakaa mwaka mzima ili kuweza kufanya maandalizi ya hayo sherehe. Ndoa kilikuwa ni kitu muhimu sana. Ndio maana katika Injili ile ya Yohana sura ile ya 2, Yesu naye alikuwa amealikwa harusini, akaenda, na hata walipokuwa wamepungukiwa divai aliweza kugeuza maji yakawa divai tamu, wakasherekea, na sherehe ya ndoa ilikuwa kwa muda wa siku 7. Familia katika dini ya Kiyahudi ilibeba ahadi za Mwenyezi Mungu, yaani ahadi za Mwenyezi Mungu zilikuwa zinashuka katika familia. Na vile vile pia familia hii ilikuwa imebeba baraka katika kizazi. Huwezi ukawa na kizazi chenye baraka bila kuweza kuwa na familia ambayo ina baba, ina mama, ina watoto, na familia hii ambayo imefungwa katika ili agano la ndoa. Sasa katika sherehe ya leo tunakutana na habari za familia takatifu. Familia hii takatifu yenyewe ni tofauti kabisa na ile familia ambayo tumeiona katika lile agano la kale katika dini ya Kiyahudi, ambapo familia hii tulikuwa tunamwona baba, yeye ndio kiongozi, mama amesimama pale, na baadaye watoto. Tunaiona hii familia. Hii familia takatifu yenyewe imepewa jina la familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Yaani inaanza kwanza kumtaja mtoto Yesu ambaye amezaliwa, inakuja kumtaja mama ambaye ni Maria, inakuja kumtaja Yosefu. Yosefu anashika nafasi ya mwisho. Alafu imepewa jina kwamba hii ni familia takatifu. Kwa nini inaitwa familia takatifu? Na kwa nini imepindua? Kwa nini isianze familia ya Yosefu, Maria na Yesu? Familia hii inaitwa familia takatifu kwa sababu kuu zifuatazo. Ya kwanza, inaitwa familia takatifu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Habari hii tunaipata katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38, pale malaika Gabrieli alipotumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kule Nazareti kwa Maria, akamwambia utamzaa mtoto na utamwita jina lake Yesu. Hata Maria alipobisha akamwambia kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Kwa hiyo kitendo cha Roho Mtakatifu kushuka kwa Maria, Roho Mtakatifu, tayari utakatifu ulianza hapo. Yesu mwana wa Mungu alizaliwa kupitia Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kitendo hiki cha Bikira Maria kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, familia hii utakatifu ukaanza hapo. Na habari nyingine ya hii familia kuitwa kwamba ni familia takatifu inakuja pale Bikira Maria mtakatifu ambaye yeye katika ile habari tunayosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 mpaka ya 55 tunakutana na habari ya Magnificat ambapo unaimbwa ule wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Maria anaitwa mama wa Mungu kwa jina la Theotokos.
Ambapo huyu Elizabeth anasema kwamba imekuwaje mama wa Bwana wangu kuja kunitembelea mimi? Kwa hiyo Maria yeye kuchukua mimba na kuweza kumzaa mtoto Yesu aliitwa mama wa Mwenyezi Mungu. Na kuwa mama Mwenyezi Mungu maana yake alifanya utii wa hali ya juu sana kwa Mwenyezi Mungu, akakubali jukumu kubwa la kuwa mama wa Yesu Kristo. Na hii kusema kwamba mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe kama vile ulivyonena, ikaongeza utakatifu kwa huyu mama. Na hakuna mwanamke mwingine ambaye Maria, hakuna mwanamke mwingine aliyetamka maneno kama haya, mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Wengi walikuwa wanatoa visingizio, wengi wanajificha wakijua kwamba wana dhambi, lakini yeye akasema mimi ni mtumishi wake Bwana. Hivyo basi kuwa mama wa Mungu, kukubali mpango wa Mwenyezi Mungu, kuacha mipango yake yote, ilimwongezea sifa kubwa sana huyu mama kwamba yeye ni mtakatifu. Ikamwongezea pia sifa hii kutoka kwa Elizabeth aliyesema kwamba imekuwaje mama wa Bwana wangu kuja kunitembelea mimi. Kwa hiyo utakatifu unakuja kupitia kwa huyu mama Bikira Maria. Habari nyingine ya familia hii kuweza kuwa ni takatifu inakuja pale kwa Yosefu ambaye yeye alikuwa ni baba mlezi au baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapata habari kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 mpaka ya 25. Yosefu alikuwa amemposa Maria, na tunasikia kwamba alipomwona kwamba Maria ni mjamzito ana mimba, anasema kwa alimwacha kwa siri, hakutaka kuweza kumwaibisha. Malaika akatumwa kwenda kwa Yosefu, akaambiwa amchukue Maria kwa maana mimba ile ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu alikuwa mwaminifu, akakubali jukumu la kuweza kumchukua Maria na kuweza kumlea Yesu bila masharti yoyote yale kwa Mwenyezi Mungu. Alikubali. Akakubali kuchukua jukumu la kuweza kumlinda mtoto Yesu pamoja na mama yake dhidi ya roho ya Herode aliyekuwa anataka kuweza kuangamiza watoto wote wa pale, aliyewaangamiza watoto wa pale Yerusalemu. Na habari hii ya Herode kuweza kuwaua watoto wote inapatikana katika Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13 mpaka ya 15. Anakubali jukumu la kuweza kulinda familia yake dhidi ya mashambulizi ya viongozi wabaya. Yosefu, kitendo cha kuwa mtii, Biblia imeandika kwamba akawa ni mwenye haki. Hakutaka katika habari za kuweza kuchukua majukumu ya kuweza kumlinda Maria na Yesu, hakutaka kuanza kumwambia Mwenyezi Mungu, bariki kwanza kazi zangu za useremala nipate pesa, alafu zile pesa zinipelekee kuweza kumlinda huyu Yesu, hizi pesa zinipelekee kuweza kusafiri kwenda mpaka Misri. Bali alijua wajibu wake, pesa zile alizokuwa nazo, akaondoka akaanza safari akijua kwamba anatekeleza huo wajibu. Hii imemwongezea utakatifu sana. Na Yosefu katika kuweza kutii mpango wa Mwenyezi Mungu, mpaka sasa amekuwa sasa yeye ndio mlinzi wa Baba Mtakatifu na ndio mlinzi wa kanisa zima. Familia hii takatifu ni familia bora. Ubora wake unakuja kwa sababu ya umoja waliokuwa nao katika magumu mbalimbali. Pale ambapo walipofungiwa milango na wenyeji wa Betlehemu, waliunganika mpaka wakaenda pamoja hadi kule zizini na Yesu akazaliwa. Na pale ambapo Herode alikuwa akitaka kuweza kuwaua watoto, familia iliunganika kwa pamoja ikakimbilia Misri, hawakuweza kutawanyika kwa sababu ya matatizo. Ni familia bora, imedumu katika umoja, upendo na utii kwa Mwenyezi Mungu hadi katika mazingira hayo yote. Ni familia ambayo ilijaa matendo ya kiroho na matendo ya kijamii. Tunapata katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 41 hadi 52 kwamba walikuwa wakienda hekaluni, walikuwa wakishiriki katika sherehe za kidini, hasa sherehe ya Pasaka. Siku ya leo katika habari hizi za familia takatifu, ambapo tunaitazama familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu ambayo nilivyozungumza hivyo, tuna jukumu kubwa sana la kuweza kuialika familia hii takatifu ije katika familia zetu, ambazo familia hizi tumeziona kwamba katika nyakati hizi ambazo tukichukua Agano la Kale familia ilivyokuwa Na tukichukua katika nyakati hizi za Agano Jipya, tukianzia mwanzoni kabisa mwa maisha ya Ukristo, familia zilivyokuwa, na tukiangalia sasa hivi familia za sasa zinavyosonga mbele, tunaona kwamba ni tofauti kabisa na kile kilichoandikwa kwenye Biblia katika Agano la Kale, mwanzo wa Ukristo ulivyokuwa na sasa hivi. Sasa hivi tunaona kiburi kimeingia kwa watu. Sasa hivi familia haijulikani tena kwamba ni familia. Baba yeye hana nafasi tena ya kuweza kusimama kama yeye ni mtu wa kutoa maamuzi makubwa kwenye familia, kwamba baba amejaa utukufu. Hatuoni utukufu kwa kina baba, bali tunaona matendo ya ajabu, sifa mbalimbali za baba, kwamba baba mlevi, baba anachelewa kurudi nyumbani, baba asiyejali familia, baba anayekimbia katika swala zima la kwenda kwenye mambo ya kidini, haendi kwenye jumuiya ndogo ndogo. Akina baba wengi hawaendi katika habari za mambo ya Mwenyezi Mungu, wanakimbia katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hii inaharibu utakatifu wa familia. Na tukija pia katika upande wa akina mama, tumeona akina mama wao walikuwa ni wasimamizi wa nyumba, ni wasimamizi wa nyumbani. Akina mama wao ni wa kutoa malezi kwa watoto wao. Nyakati hizi tunaona kwamba familia hii kama ya Maria aliyetoa malezi kwa mtoto haionekani tena, bali akina mama wameingia katika maisha ya mapambano, na wao wanapambana katika harakati za kuweza kutafuta fedha, kiasi kwamba wameacha familia zao, wameacha jukumu lao la msingi la majukumu ya kifamilia na watoto ya malezi, wamewaacha watoto wao. Watoto wanajilea wao wenyewe kupitia vyombo mbalimbali, kupitia runinga, kupitia wadada wa kazi na maisha kama haya. Na tukija kuona swala zima la watoto, ambapo watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sasa hivi tunaona watoto kwamba watoto wamekuwa ni mzigo. Ukienda katika jamii ya Waisraeli, wao habari za watoto kama ni baraka Mwenyezi Mungu, wanaendelea kuzaa na kila siku wanazaa, wanazaa, wanazaa. Sisi huku watu hawataki kuweza kuzaa watoto, wanaona kwamba watoto ni kero, wanaona watoto kwamba ni mzigo katika habari za kuweza kusomesha, kiasi kwamba familia ipo tayari kuweza kupanga mauaji, kutoa mimba kwa mtoto. Mwanamke yuko tayari kuweza kuua watoto, kuua mzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya kukimbia majukumu ya kuweza kuwa mama. Haoni kwamba watoto ni baraka. Kitendo cha kutoa mimba, kitendo cha kuweka vizuizi katika tumbo la mama ambao ni sehemu ya baraka, sehemu takatifu sana, manake umetoa baraka, umeuza baraka zako. Watoto walikuwa wanakuja kwamba uweze kubarikiwa, jina lako libadilike, uitwe mama, ufikie katika lile lengo la Mwenyezi Mungu. Wewe umewaua. Baraka nyingi sana zimetoka katika familia, giza limeingia kwenye familia. Ndio maana asilimia kubwa sana ya watu wengi sasa hivi unajikuta wakihangaika kila siku wakitafuta makongamano ya baraka, kumbe baraka zao zimetoka kupitia matendo yao ya utoaji mimba na kuweka vipandikizi vingi katika matumbo yao, wakazuia watoto ambao walikuwa wanaletwa na Mwenyezi Mungu. Tunaona pia familia za nyakati hizi zinavyopita katika magumu. Familia ya Yosefu, ya Yesu, Maria na Yosefu walipita katika magumu mbalimbali. Tunaona jukumu mojawapo ambalo walikuwa nalo ilikuwa ni hili: walipoenda Yerusalemu katika habari za sherehe za Pasaka, Yesu alipotea. Alipopotea hekaluni, tunaona kwamba Maria na Yosefu wanaingia katika jukumu la kuweza kumtafuta yule mtoto Yesu. Hatuwezi kupinga ukweli kwamba kuna kipindi watoto wanapotea, lazima wapotee, na hii ipo. Yesu mwenyewe alipotea, na vijana lazima waweze kupotea wakifika katika umri fulani. Sasa wanapopotea hawa watoto inategemeana na historia yao na malezi yao na umoja wa hii familia ambao walikuwa nao. Watoto hawa waliwaona wazazi wao wakiwa wanafanya matendo ya namna gani. Walimuona Yosefu na Maria kila mwaka wakienda Yerusalemu, wanakwenda hekaluni. Yesu na yeye mwenyewe pia alipopotea, alipotelea hekaluni, akawa pale hekaluni. Watoto wa siku hizi wanawaona wazazi wanaelekea wapi katika maisha yao? Wanaelekea kanisani. Na watoto wetu nyakati hizi wakipotea majumbani, tutawakuta wapi? Tutawakuta katika nyumba za ibada, tutawakuta misheni, tutawakuta wakiwa katika shughuli mbalimbali maeneo ya kanisa. Kama vile wazazi ambavyo Wameshindwa kuweza kuthamini njia zile za Mwenyezi Mungu, wakadumu katika agano lao la ndoa, sehemu ambayo walikuwa wamepata baraka. Wazazi mida yao ya jioni na nyakati zao mbalimbali, hawapo katika nyumba za ibada, wapo katika vijiwe mbalimbali vya ajabu. Watoto na wenyewe wakipotea wanakwenda huko huko katika vikundi vya ajabu, wakiwa katika night clubs mbalimbali, wakiwa wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu wamewaona, hawajapata mifano mizuri kutoka kwa wazazi wao. Yesu anakuta hekaluni. Wazazi hao wanaunganisha nguvu zao za kuweza kumtafuta Yesu. Nyakati hizi watoto wetu, vijana wetu wakiwa wamepotea, familia hizi zinaungana. Unakuta lawama nyingi kutoka kwa baba, anamlaumu mama, mama anamlaumu baba. Baba anasema tabia hii ya mtoto imetoka katika ukoo wako, na mama naye anasema tabia hii ya mbaya ya mtoto imetoka katika ukoo. Tena anaweka litania kubwa, fulani ana tabia hii, fulani ana tabia hii. Hatuunganishi nguvu za kuweza kuwatafuta watoto wetu wakiwa wamepotea. Hebu katika familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu ambayo iliunganika katika kuweza kumtafuta mtoto Yesu alipokuwa amepotea, basi itufanye tuweze kuunganika katika swala zima la kuweza kuwalinda watoto ili wasije wakapotea. Tuweze kuwafanya watoto wetu waweze kudumu katika kusudi la Mwenyezi Mungu, kama vile Yesu alivyokuwa akazidi kuongezeka katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na watu wote. Familia takatifu, familia za sasa zikiunganika kwa pamoja hadi katika magumu, watoto wetu watafikia lengo lao. Tudumu katika sakramenti. Sasa hivi watu wengi hawapendi kufunga ndoa. Sakramenti ya ndoa imeonekana kwamba ni mzigo kwao. Katika ndoa ndipo Mwenyezi Mungu alikuwa ameahidi baraka. Katika ndoa ile ambapo Yosefu na Maria walikuwa wameunganika, Mwenyezi Mungu aliwabariki. Tudumu katika kuzipenda ndoa zetu, hata kama kuna magumu ya namna gani, tuvumiliane. Hakuna familia ambayo ilishakuwa ina unafuu. Familia zote zimepita katika machangamoto magumu, na walivyodumu katika umoja wakaweka umoja wao kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu akawabariki. Wanaume, mdumu katika utukufu. Wanaume, mmepewa utukufu na Mwenyezi Mungu. Mdumu katika njia ya Mwenyezi Mungu, mtapata heshima kutoka kwa watoto wenu, na vivile pia mtaingia katika ile historia kama ya Yosefu, kama alikuwa ni baba mwenye haki. Akina mama, ninyi ni wenye haki. Mdumu katika malezi ya familia zenu, muwalee watoto wenu kwa katika kusudi la Mwenyezi Mungu. Msiwaache watoto wenu na vyombo hivi vya habari, TV na mabinti wa kazi waweze kuwalea, kiasi kwamba mpaka mtoto analia kila siku anamkumbuka dada wa kazi kuliko wewe mama. Nanyi watoto, waheshimuni wazazi wenu, muwapatie heshima zao ili mpate baraka na heri nyingi hapa duniani, na siku moja mfikie uzee ulio mzuri. Awabariki Mungu Mwenyezi katika sherehe hii ya familia takatifu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.